Hi guys, my name is nimewamiss we sema drama mbinvu. Jana Ndandi alikuja kutuletea shopping, sema mama kumpost. Penye mama alimpost huyo Mtanzania hata kukaa 20 minutes. Amekuja hapa alikuwa amekasirika. Yaani alikuwa anaongea unasikia sauti yake inatetemeka hivi ni kama earthquake mpaka nilikuwa namuogopa hata sikuwa naona akikaa mrembo anymore. Wakatukanana akatukanana usijui you are taking my boyfriend. Halafu sasa ikafika point hiyo kisungu ikaisha. Sasa akaanza kutukana mama na ile lugha yao ya Kiswahili. Mama sidhani alikuwa anasikia. Mama akaacha kumjibu, akaanza kusugua sugua tumbo hivi. Ndandi aliona hivyo, yeye akaamka akatoka akaenda akawaacha hapo wakimpigania. Ngai walitukanana for almost one hour, hata majirani walikuwa wanakuja kuwatch, ilikuwa kama movie we. Sasa ilifika point mama akachoka kutukanana, akamuuliza Fatu nikupee maji. Woi, hiyo ndio ilikuwa stopper. Ati Fatu anasema ako depressed hajaoga. Hi guys, sasa vile ilifika hapo Fatu akaanza kushuka chini, sasa akacalm down akacool off, akamwambia but you know you have caused this, you took my man. Mama akamwambia and do not take your man, it is our man. His your boyfriend is the father of my children. Here Fatuma akanyamaza akaketi, akamwambia you don't know how I've been depressed. Mama akamuuliza ndio unanuka hivyo sababu ngai guys, alikuwa ananuka, ulikuwa unasikia kama ni combination ya burnt offering na marashi sasa expensive inanukia vizuri, na pia kuna kitu ingine, kwa hiyo mchanganyiko inanuka vibaya. Ilikuwa confusing smell, harufu mbaya kabisa. Lakini sasa huyu Fatu akaanza akamwambia me I want to go back to Tanzania. Mama akamwambia na siuende, akamwambia I don't have fare, nilinyang'anywa gari kila kitu, ati anaomba mama 3500. Mama alimwambia toka kwangu.